Ya wilaya Tarime ni nzuri. Tunapokea mvua misimu miwili na hata sasa tupo katika msimu ambao tunapokea mvua. Hali ya kisiasa ni tulivu, wananchi wanafanya shughuli zao kwa amani, hakuna migogoro ya kisiasa ambayo inahatarisha amani na usalama. Hali ya ulinzi na usalama nayo ni shwari. Tunashukuru kanda maalumu inafanya kazi vizuri, tunao askari wa kutosha, lakini pia tunawashukuru wananchi kwa kuacha maovu, kuzingatia sheria na kutenda yale yaliyo mema. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya wilaya ya Tarime, changamoto kubwa ni kilimo cha zao haramu la bangi. Kwa muda ambao tulifanya mikakati yetu ya kupambana na kilimo hicho, tumeteketeza zaidi ya ekari 500 za mashamba ya bangi. Kwa mwaka huu tu tumeteketeza mashamba 182, lakini tunaendelea na zoezi hilo. Wilaya yetu pia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ipo na inaendelea na utaratibu wa utoaji wa vitambulisho vya taifa na ofisi za NIDA. Watumishi wote walishapata vitambulisho na sasa tumeanza kutoa kwa raia. Kuhusu mapato ya serikali, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mapato ya serikali kuu yameendelea kukusanywa kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania wilaya ya Tarime na kituo cha ushuru wa forodha Sirari. Kwa mwaka wa fedha 2016/17 hadi Aprili 2017, jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 71 milioni 883 zimekusanywa na kituo cha ushuru wa forodha Sirari. Na kwa upande wa Mamlaka ya Mapato Tanzania hadi kufikia Aprili 2017 jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 7 zimekusanywa. Takwimu hizi zinavuka lengo ambalo walikuwa wamejiwekea, na makusanyo haya yamechangiwa sana na mikakati yetu ya kupambana na magendo katika mpaka wa Sirari. Mapato ya halmashauri zote mbili, halmashauri ya mji wa Tarime na halmashauri ya wilaya, zimeendelea kukusanya mapato yao ya ndani kutoka vyanzo mbalimbali. Hadi kufikia Aprili 2017 makusanyo ya halmashauri kutoka vyanzo vya ndani yalifikia shilingi za Kitanzania bilioni 4.2 kwa halmashauri ya wilaya ya Tarime na shilingi za Kitanzania milioni 860 kwa halmashauri ya mji wa Tarime. Halmashauri ya wilaya iko juu kwa sababu pia inapokea service levy kutoka kwenye mgodi wa Acacia. Katika shughuli za kiuchumi, shughuli kuu za kiuchumi kwa wakazi wa wilaya ni pamoja na kilimo cha mazao kinachoajiri asilimia 80 ya wakazi, biashara inayoajiri asilimia 10, uvuvi unaotoa ajira kwa asilimia 3.4, na shughuli nyingine zinazofanyika ni ufugaji, uchimbaji wa madini na rasilimali za maliasili. Mazao ya chakula na biashara, Mheshimiwa Makamu wa Rais, yanayolimwa wilaya ya Tarime ni pamoja na kahawa, migomba, chai, tumbaku, alizeti na kiasi kidogo. Kwa upande wa mazao ya chakula, mahindi, mtama, viazi vitamu, viazi mviringo, ndizi na mihogo. Matunda ya aina mbalimbali na maharage hulimwa kwa wingi wilayani Tarime. Hali ya upatikanaji wa chakula ni ya kuridhisha kabisa, na hatukuwahi kuomba chakula cha njaa wala cha msaada. Katika maendeleo ya mifugo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wilaya ya Tarime ni ya tatu katika mkoa wa Mara kwa kuwa na idadi kubwa ya mifugo baada ya wilaya ya Bunda na Serengeti. Katika utekelezaji sera ya mifugo ya mwaka 2006 ambayo inahimiza juu ya uboreshaji wa miundo ya mifugo, wilaya imefanikiwa kuongeza miundombinu mbalimbali ya mifugo kutoka miundombinu 39 mwaka 2005 hadi kufikia 70 katika mwaka 2015. Katika ardhi kumekuwa na migogoro ya ardhi na migogoro mingi inachangiwa na wilaya ya Tarime, wakazi wetu wanaishi kwa koo. Sasa ile mipaka ya kikoo inapopanuka inaathiri pia mipaka ya serikali, lakini pia ramani ambazo zilichorwa na serikali, mipaka iliyoelezewa kwenye ramani zile ilikuwa haioani vizuri na beacon zilizokuja kuwekwa ardhini.
Swala hili tulishafikisha Wizara ya Ardhi na wao ndio wanapaswa kurudisha wataalamu ili waje kureconcile ile mipaka. Na tunaomba kupitia ujio wako tupate msukumo wa kuweza kuifanya wizara ile ije ili tuondokane na migogoro hii ambayo kwa miaka ya nyuma iliwahi pia kusababisha machafuko katika wilaya ya Tarime. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ningependa kuongelea kipengele cha afya. Katika huduma za afya wilayani Tarime tuna hospitali kubwa moja ambayo ni hospitali ya wilaya ya Tarime. Hospitali ile baada ya kugawa halmashauri imebaki kuwa hospitali iliyo chini ya halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya imebaki peke yake, lakini tatizo tunalolipata, basket fund inayokuja kwenye hospitali ya wilaya inakuja ndogo, nyingi na kwenda halmashauri ya wilaya. Tulishafikisha swala hili kwenye wizara zinazohusika, lakini marekebisho ya kuifanya 30% ya basket fund inapokwenda halmashauri ya wilaya irejeshwe halmashauri ya mji mpaka leo hayajaweza kufanikiwa. Yakifanikiwa hayo, tuna uhakika halmashauri ya mji itapata fedha nyingi za kununua madawa kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya, kwa sababu inahudumia wilaya nzima, inahudumia maeneo ya Rorya na inahudumia hata majirani zetu wa upande wa Kenya. Lakini pia tulikuwa tuna ombi la kuipandisha hadhi hospitali yetu ya wilaya iweze kuwa hospitali ya mkoa au ya rufaa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wilaya ya Tarime haina maji safi na salama, na muda mrefu limekuwa ni tatizo. Maji tunayotumia ni maji ya malambo. Unachimba lambo kwenye catchment area, hakuna treatment plant, hayo maji yanakwenda moja kwa moja kutumiwa na ndiyo tunayotumia. Hizi t-shirt kwa sisi wa pale mjini tukishafua mara mbili zitakuwa zote sio nyeupe tena. Kwa hiyo muda mrefu imekuwa kilio cha watu wa Tarime, lakini tunashukuru kwa jitihada zenu. Tumeambiwa na Wizara ya Maji kwamba kuna mpango wa kutupatia maji kutoka Ziwa Victoria, mpango ambao utatekelezwa kwa bilioni kama 90, na sasa wameanza maandalizi. Tunaomba tu msukumo ili hela hizo au fedha hizo zitoke kwa wakati na mradi huo ukamilike na wananchi hawa wa Tarime wanywe maji safi na salama. Katika masuala ya uwekezaji, kwa sasa wilaya ina jumla ya viwanda vinne ambavyo tayari vinafanya kazi. Viwanda hivyo ni kiwanda cha kutengeneza mafuta ya kula kwa kutumia zao la alizeti, vipo viwanda viwili vya kukoboa kahawa na kiwanda cha kusindika majani ya chai. Lakini katika kutekeleza sera ya serikali ya awamu ya tano ya Tanzania ya viwanda, serikali ya wilaya imehamasisha wadau mbalimbali wa ndani na nje kuja wilayani Tarime kuwekeza. Na bahati nzuri leo wawekezaji wamepata nafasi ya kuwaona, na ningependa tu kusema sehemu moja tu ambayo ya manufaa tunayotegemea kuyapata kama serikali. Kama serikali katika eneo letu tunategemea kilimo hiki kitainua kipato cha wananchi watakaoshiriki kulima kwenye mashamba yao, lakini pia watakaoshiriki kufanya kazi kwenye mashamba ya mwekezaji na hata kwenye kiwanda chenyewe. Lakini pia kitainua mapato ya halmashauri ya wilaya na kuifanya iondokane na kutegemea chanzo kimoja cha mgodi wa Acacia ambao siku yoyote ukifungwa mapato yale yatakatika, lakini hapa tutapata mapato ya kudumu. Tuna imani eneo la mradi umelitembelea, umeliona na hali halisi umeiona. Ombi letu ni serikali ikubali kuagiza taratibu za kuwezesha uwekezaji ziharakishwe. Maalum tunaomba kadiri utakavyoona inafaa, muda wa tangazo la siku 90 kabla ya Mheshimiwa Rais kuhamisha umiliki wa ardhi kutoka ardhi ya kijiji kuwa ardhi ya jumla general land upunguzwe na kazi hiyo iharakishwe, ifanywe katika fast tracking kama inavyofanyika kwenye miradi mingine, kwa kuwa vijiji husika vimeridhia na wananchi wapo tayari kuanza mradi huu.